Maonyesho haya sisi tunafanya biashara kama Suma JKT. Kitendo cha kufanya biashara tunaongeza value katika uchumi wa nchi yetu. Mwezi uliopita, mwezi wa 6, tumeshiriki katika kutoa gawio. Kwa hiyo ni wachangiaji wazuri katika mfuko mkuu wa serikali. Lakini vile vile tunalipa kodi. Kwa hiyo ni walipa kodi wazuri katika nchi hii. Katika kila vifaa hivi ambavyo mmeviona hapa vinatengenezwa, vinatangazwa, watu wanafanya, wananunua biashara zetu, lakini tunalipa kodi. Ndio kitu cha msingi ambacho naweza kukiongea katika maonyesho haya. Na nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Mazingira yaliyopo ya kibiashara kwenye nchi yetu yana favor, yanawafanya watu wengi waweze kuja katika nchi yetu na kufanya biashara. Kwa hiyo tunaweza niunge mkono kauli hii, kauli ya mwaka huu katika maonyesho yetu ya Sabasaba, na mimi nakiri kwamba Tanzania ni mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Watu waje Tanzania na tufanye biashara na kuwawekeze katika nchi yetu. Suma JKT na au JKT kwa ujumla, tunachoangalia ni fursa. Tumeona kuna fursa kwenye biashara ya bima, kwamba Watanzania wanahitaji kuweka bima kwenye vifaa vyao, kuweka bima kwenye magari yao na nyumba na nini. Kwa hiyo tukaona ni eneo ambalo kwetu linatoa fursa. Linatoa fursa ya biashara, lakini linatoa fursa ya kutoa huduma kwa Watanzania. Lakini tuna kampuni ya ulinzi. Nadhani ni miongoni mwa kampuni bora Tanzania za ulinzi za Watanzania, kampuni ambayo ni ya Watanzania. Kwa hiyo tunafanya majukumu sehemu mbalimbali na tunaendelea kupata wateja wengi. Tuna walinzi zaidi ya 16,000 sasa hivi katika maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo katika eneo hilo tu kwamba tumechangia kupunguza ile umbwe la ajira katika nchi. Vijana 16,000 ni wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni ajira ya moja kwa moja ambayo tumepata. Lakini vile vile tunayo kampuni ya usafi. Ndio kama nilivyosema, tunaangalia fursa. Tumeona kuna fursa kwenye eneo hilo kwamba Watanzania wanahitaji majiji yao yawe safi, wanahitaji miji iwe safi. Lakini kuna Watanzania, kuna vijana wa Kitanzania ambao tumewaajiri na wapo katika kampuni ile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao kama wao ile ajira wanayoipata katika kampuni ile ya usafi inawasaidia kuweza kutunza familia zao na kuendeleza maisha yao kwa kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba kampuni zetu tunazozianzisha tunazianzisha kutokana na fursa tunazoziona katika kwamba tunaweza tukafanya biashara, lakini vile vile tukatoa huduma kwa nchi yetu. Hilo nadhani sio swali la kuuliza kwetu sisi. Aliyeongea pale ni rais wa Mozambiki, rais wa Msumbiji. Sisi kwetu yule ni kiongozi na ni maelekezo. Tumekuwa tukienda kwenye maonyesho Komoro, sio mara ya kwanza kutoka nje ya nchi yetu. Tumeonyesha Komoro, tumeshiriki kwenye maonyesho kule na bidhaa zetu watu wa Komoro wanakuja, siku nyingine wanakuja kuja kuzifata Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye maonyesho hayo mimi nipende kutoa hamasa kwa Watanzania wenzangu, kwanza waje katika banda letu la Suma JKT, banda la JKT, waweze kuona bidhaa zetu tunazozitengeneza. Lakini kama nilivyosema hapo awali, sisi tunasimamia kwenye ubora. Kwa hiyo made in Tanzania lakini bora, hiyo kitu cha msingi. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema. Ndio.
Upande wa shirika letu la uzalishaji mali la Suma JKT lina kampuni zake tanzu. Kwa mfano, kuna kampuni kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi kwa maana ya viatu, pochi na vitu vingine vinavyotokana na ngozi. Basi vijana wetu wale ambao walionyesha umahiri mkubwa na walionyesha kuwa na passion katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi, basi wamekuwa wakishikizwa katika shirika letu na wameendelea kufundishwa, kwa sababu katika viwanda vile wako watu ambao ni wataalamu, wamebobea, wanajeshi wetu ambao wamekuwa wakiwafundisha vijana wetu. Lakini pia katika maeneo mengine Kwa mfano, tuna kiwanda chetu cha samani kiko Chang'ombe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunazalisha bidhaa bora, lakini pia vijana hawa ambao wanapata mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa wakifundishwa pale. Kwanza wanafundishwa kwa nadharia, lakini baadaye wanakwenda kufundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo hata katika bidhaa ambazo ziko katika maonesho yetu ya Sabasaba hapa, basi vijana na wenyewe wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kila hatua. Tuna kiwanda chetu cha nguo ambacho kiko hapa Mgulani. Basi vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa mbali na kupewa mafunzo ya JKT, lakini pia wamekuwa wakihusishwa katika kufundishwa namna ya kushona zile nguo, hali ambayo mara baada ya kumaliza mkataba wao, ule ujuzi ambao wameupata hapa, basi wanakwenda kuutumia katika kuweza kujitegemea. Na sote tunafahamu kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna shida ya mitaji. Tunawafundisha katika ujasiriamali mdogo mdogo ambao wao wanaweza wakaumudu hata na wazazi na walezi wao. Mfano, mazao ya mashambani, mabaki yanayobaki huwa yanatumika wakati mwingine kutengenezea bidhaa kama vile sabuni, mafuta. Sasa vijana hawa wanafundishwa kutengeneza sabuni, ambapo unakuta mtu akiwa na mtaji wa shilingi 300,000 tu unamtosha kuweza kupata zile malighafi na kuweza kuanza kutengeneza sabuni zile na kuweza kuwauzia watu na kuweza kujipatia kipato.